Tuangalieni nchi ya Malaysia. Malaysia nisba percentage ya talaka ilikuwa iko juu sana. Alipoingia Mahathir, aliposhika waziri mkuu, kitu alichokifanya aliweka sheria, lazima ili uozwe ama upewe shahada ya ndoa lazima uje na kibali kinachojulisha kuwa umechukua daura kozi katika swala la ndoa. Bila hivyo huozeshwi. Wakawa hawana budi watu waende wakasome kwa uchache wiki 2 kuhusu masala ya ndoa. Iliteremka nisba kutoka 30 sijui na 8 na 9 mpaka ikawa chini ya 20. Zikapungua talaka nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu wameandaliwa. Leo ikiwa mtu anakwenda angani, asema kwa muda wa siku 8 mimi nataka kwenda angani, nimekaa miaka 2 nasomea swala la anga. Miaka 2 kwa sababu ya nini? Ya safari ya siku ngapi? Siku 8. Leo ndoa ambayo kwamba ni safari ya maisha yako yote mpaka kufariki, huna hata wiki 2 ya kujiandaa na kulisoma ile swala, waingia mzima mzima. Kwa hivyo kuna umuhimu wa taahil, kumwandaa mume, kumwandaa mke. Na hili ni swala ambalo kwamba twaliregesha kwa wasomi wetu, wazee wetu, viongozi wetu, watuandalie marakiz ambazo kwamba zitakuwa zinaandaa wanandoa, wapewe japo kozi ya wiki 2 tu ama mwezi mmoja kabla ya kuingia katika ndoa, litakhafifisha sana.